Mtume amezikwa wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaumwa alikuwa anagawa zamu kwa wake zake. Kila siku mwenye zamu yake anakwenda analala. Na alipokuwa amezidiwa, ikawa wake zake wanatoka naye Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja amemshika huku, mwingine huku, wanampeleka wanampitisha katika yale majumba. Hatimaye akawaomba wake zake wote ruhusa augulie chumbani kwa mama Aisha radhiyallahu anha. Wake zake wakamridhia. Walipomridhia, ikafika na muda wa kufariki sallallahu alaihi wasallam umefika. Alipokufa roho yake inatoka na kichwa chake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amemlalia mama Aisha, sababu ni mke wake, anaugulia, akaweka kichwa kwenye mapaja ya mkewe mama Aisha radhiyallahu anha. Wakati anafariki, taarifa imeshafika kwamba amefariki, yote na yote. Wakawa wanabishana masahaba, azikwe wapi? Baadhi ya masahaba wakasema huyu kwao ni Maka, azikwe Maka. Ina maana wambebe kilomita 450 Dar es Salaam Dodoma, si ndio? Au Dar es Salaam Singida. Haya, wengine wakasema hapana, mitume wote wamezikwa Falastini, tumbebe tumpeleke Falastini, kilomita karibuni 1000 na au zaidi. Mle ndani wakasikia sauti inatoka, al-anbiya'u yudfanuna haithu matu, mitume wa Mwenyezi Mungu wanazikwa pale pale walipofia. Kikasogezwa pembeni kitanda cha mama Aisha radhiyallahu anha, likachimbwa kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallam, na mama Aisha akakaa eda mle mle ndani. Baadhi ya wake zake wengine Mtume sallallahu alayhi wasallam walikaa katika majumba yao, kwa sababu kila mke alikuwa na nyumba yake. Ni mke mmoja tu alikuwa yuko mbali, alikuwa ni anakaa Quba, ni kama kutoka hapa msikiti wa Makonde na kwenda pale Mnazi Mmoja, ama kwenda msikiti wa Raudha Kisutu pale, ndiko alipokuwa anakaa Maria al-Qibtiyya, mkewe mdogo ambaye asili yake ni Egypt, ambaye ndiyo mama yake Ibrahim. Kwa hiyo yeye alikuwa anakaa kule. Abu Bakar akapewa taarifa kwamba Rasulullah amefariki, akaja, sababu alikuwa na mkewe Abu Bakar anaishi sulh, sulhu sio sulhu, sin nun ha, sunhu. Akaja, alipofika pale akawakuta watu wamepatwa na kizaazaa. Kwa muhtasari sana tuzungumze, akamkuta Umar anasema, mtakayemsikia anasema Muhammad kafa, yeye na mimi. Huyu hafi, Habibullah hawezi kufa, tunabakia na nani sisi? Na watu wanamjua Umar ni mbabe, na ubabe alikuwa nao, na Allah amemjalia amekwenda juu. Allah amemjalia amekwenda juu. Mwaka 92 tulikuwa tuna mwalimu anaitwa Tariq Ibn Hajjar hafidhahullah, kipande cha mtu pale mlangoni akipita lazima ainame. Tariq ibn Hajjar ameitaja siku moja nasaba yake, akasema ataarifuna ya abnai annani min abnai Umar ibn al-Khattab, mnajua kwamba mimi ni katika nasaba ya Umar ibn al-Khattab. Akaanza kuitaja nasaba yake mpaka kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu.